Kuna kazi, baadhi ya kazi wanaume hatuwezi kufanya, tunasema ni za kike, na kuna kazi, baadhi ya kazi zingine wanawake hatuwezi kuzifanya, tunasema hizi ni za kiume. Sasa hizi wanatuambia TASAF wanasemaje? Hakuna kazi ya mwanaume wala ya mwanamke, wote tunaweza kufanya kazi kwa usawa. Kubaguana huko kunasababisha sisi kudumaa kwenye uchumi. Kwa mfano sisi watu wa kanda ya Ziwa mara nyingi kuku tumeona ufugaji wa kuku ni wa watoto na wanawake. Wanaume hasa sana hawahusiki sana na ufugaji wa kuku zile. Lakini kuku zile tukizifuga zinaleta kipato kwenye miji yetu. Ni vigumu kuondoa umasikini, wanatuambia hivi, bila kuanzisha mahusiano sawa baina ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo jamani, tunatakiwa tuwe sawa. Kama tukiamua kufuga kuku tufuge, tukiamua kulima kwenda kulima, basi tusibague kwamba hii kazi ni ya wanawake wala ya wanaume. Katika utekelezaji wa mpango wa wanawake na wanaume, wanaweza kushirikiana kufanya kazi mbalimbali kama ifuatavyo. Ya kwanza, kuna utambuzi wa walengwa. Ya pili ni uibuaji wa miradi. La tatu ni kufanya maamuzi pamoja kuhusu matumizi ya ruzuku. Tunapokuwa tunachukua fedha leo ambazo TASAF imezileta, tukifika nyumbani basi TASAF inatuambia tufanye bajeti kwa pamoja. Sio kwamba wewe mama umezichukua sasa ufike nyumbani ni zako. Hapana, ni za familia ile. Ndio maana inakulipa za kusomeshea watoto, za kupelekea watoto kliniki. Kwa hiyo tuwe tunafanya bajeti pamoja. Kwa mfano leo hela ni nyingi kwa sababu tunapokea miezi minne ambayo ni madirisha mawili, la mwezi wa 3 na wa 4 na wa 5 na wa 6. Zote hizo tutapewa leo. Kwa hiyo tukifika nyumbani tuweke bajeti nzuri, ili kwa wanakina mama wamefanya vizuri. Wanaume wenzangu siku hizi na pombe nazo waga zinatuasili sana. Kwa hiyo tunawakumbusha mfanye na wenyewe wapo. Cha nne ni kufuatilia maendeleo ya elimu na afya ya watoto. Mwisho kabisa ni kufanya shughuli za uzalishaji mali. Tunazijua, lakini shughuli za uzalishaji mali zenyewe
Biashara.
Biashara,
Ufugaji.
ufugaji, kilimo,
No.
ambazo tunaweza kuzifanya sisi hapa sana ni biashara na kilimo kidogo kidogo. Lakini kilimo hapa mjini chenyewe na ufugaji.